Lakini tunazungumza kwenye upande wa kilimo. Nchi hii kwenye kilimo tumejitahidi. Wakulima wa nchi hii wanaingiza fedha nyingi za kigeni kutokana na kilimo. Wanalima mazao ya chakula, wanalima mazao ya biashara. Sasa hivi tumegundua hata mazao mengine yana hela nyingi. Maembe, maparachichi yana hela nyingi kweli sasa hivi. Tumeelewana jamani? Lakini tatizo kubwa kwenye kilimo mlio nalo ni pembejeo haziji kwa wakati. Na hiyo wizara aliyepewa ili zije kwa wakati ni nani? Mimi. Sasa mwaka huu lazima nijitahidi zije kwa wakati. Hapo mnasemaje? Lazima mbolea zije kwa Mheshimiwa Diwani. Mimi ndio nimepewa hiyo zamana. Zikija zisipokuja kwa wakati huku nimekosa kura. Uongo? Kwa hiyo nitajitahidi zije kwa wakati. Mbegu bora zije. Tumeelewana jamani? Mnataka mbegu bora, lakini mnataka mbolea ya bei nafuu. Uongo kweli? Hili ndio gumu kweli. Nimejitahidi sana kwamba bei ingalau ishuke kidogo kuliko za mwaka jana. Maana bei kwenye soko la dunia zimezidi kupanda. Mimi nimewaambia huku huku zishuke. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haya nayasimamia mimi. Lakini lingine, mwaka juzi na mwaka jana watu wamepiga kelele sana. Walilima mahindi mengi wakakosa masoko kwa kuuza. Uongo kweli? Na wakafunga mipaka. Mwaka huu mimi kama waziri wa kilimo nimesema mipaka hatufungi. Mipaka hatufanyi nini jamani? Hata kama chakula kinapungua hatufungi. Ili tuuze tupate hela za kutosha. Uongo? Lakini gunia lilikuwa bei ndogo. Rais wenu ametafuta masoko Zimbabwe, tumeenda na mimi. Tumeenda Namibia, tumeenda Afrika Kusini, tumeenda Zimbabwe. Juzi nilikuwa Misri. Huku Kenya sasa hivi hakuna mahindi ya kutosha. Rwanda hakuna mahindi ya kutosha. Burundi hakuna mahindi ya kutosha. Kongo hakuna. Nchi mbili tu Afrika Mashariki na Kusini zenye chakula ni Zambia na sisi. Lakini nchi zingine zote kuna njaa. Na mimi nimewaambia wote wenye njaa, sisi tutawapelekea mahindi wanunue. Yatatoka Mbozi, yatatoka Rukwa, yatatoka Ruvuma. Mnasemaje hapo? Kwa hiyo mwaka huu bei debe haitaki kupungua 10,000. Sasa hivi mnaponunua muda huu, si kuna watu wananunua? Nasikia wengine wanauza shilingi 7,000, 8,000. Bei haitaki kupungua 10,000. Ukiuza 7,000 umepata faida. Au mnasemaje? Kwa sababu mimi nataka mkiuza 10,000, ukiuza 10,000 gunia lina madebe mangapi? 6, si ndio? Ukiuza 10,000 kwa gunia unapata elfu ngapi? 60. Hata 60,000 mfuko wa urea kama ni 54, 53, angalau unanunua na mfuko wa mbolea. Sasa wewe unauza gunia huwezi kununua hata mfuko wa mbolea, utalimaje? Jamani, tumeelewana? Kwa mwaka huu bei haishuki. Bei itakwenda na itapanda sana. Na mimi nasimamia bei ipande ili wakulima wapate hela ya kutosha. Kwa sababu nimeamua mambo yafuatayo. Kwenye kilimo wakulima hawatambuliki. Wakulima wanazalisha chakula chote tunachokula nchi nzima. Bila wakulima hatujala. Hawa wafanyakazi hao wanakula mnacholima, uongo? Si ndio? Sasa wanalima. Ukiwauliza hao wafanyakazi wote wana vitambulisho, wanatambulika. Unafanya kazi wapi wapi? Mimi mwalimu. Kitambulisho chako hiki hapa. Huyu ni mwalimu. Huyu katibu tarafa. Kitambulisho anacho. Nani anacho? Na wewe mkulima. Kitambulisho sina. Kwa hiyo kumbe hakuna naye kutambua. Uongo? Kwa hiyo nimesema wakulima nao watambulike, wapate nini? Vitambulisho vya kazi yao. Kwa hiyo kuanzia leo nyinyi ni waajiriwa wa Wizara ya Kilimo. Wizara ya nini? Tutatoa vitambulisho bure. Tutatoa nini jamani? Tunataka na wewe utambulike. Ukikaa kilabuni wakikuuliza unafanya kazi gani, unasema mimi mkulima. Kitambulisho changu hiki hapa. Hapo vipi? Ukienda benki unaonyesha mimi kazi yako mkulima, kitambulisho changu hiki hapa. Ukienda kokote unatambulika. Hapo mnasemaje?
Au mnataka tusitambulike? Tupate na vitambulisho. Ndio maana tumeanza na mazao ya muhimu. Tumeanza na kahawa, tumekuja korosho, pamba, pareto, tumbaku, hayo tumemaliza usajili. Vitambulisho bado. Nataka wasajiliwe, vitambulisho vije. Tunakuja kwenye mahindi, kwenye alizeti, kwenye sijui maembe, kila kitu. Tunataka wakulima wote tuwe na orodha. Ili ile orodha ituambie Ipanzya wakulima wako wangapi kijiji kizima, wanalima eneo lenye ukubwa kiasi gani, wanataka mbolea kiasi gani, aina gani ya mbolea, mahitaji yao mengine ni nini, madawa gani wanahitaji. Leo hii tulikuwa hatuna hizo takwimu. Sasa unataka upeleke mbolea, unapeleka kiasi gani? Hujui hata mahitaji. Kwa hiyo haya yote ndio nayasimamia nchi nzima.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.